Stream that shit. Stream that shit one time. Stream that shit one time.
Ebana, ni kwa muda mrefu kidogo Harmonize amekuwa akitoa ngoma lakini hafanyi challenge za hapa na pale, lakini katika ngoma hii mpya ya Finally naona kama vile ameamua kupush kwa namna yoyote ile, yani jitihada zote ameamua kuwalipa mpaka madansa, amedance nao. Pamoja na hayo yote, yeye mwenyewe binafsi ameanza kushuti challenge video challenge za hapa na pale akiwa nyumbani kwake anaposti, akiwepo siku ya kwanza tangu ngoma iache kabla haijatoka alikuwa ameshaposti. Siku ya pili tena ameposti, leo siku tena Jumapili ameposti tena video nyingine. Kwa hiyo kuna namna kama vile ameimprove kwenye swala la promotion, anajimotivate yeye mwenyewe na anakamilisha lile ambalo limekuwa likihitajika katika game. Lakini pia ambacho pia nimekipenda ni kwa namna ambavyo amefanya media tour. Ameruhusu almost media zote mpaka nyingine zimeenda kumoja ikiwa nyumbani. Kitu ambacho kwa wasanii waga wanafanya media tour, anatembea kabla ya kuachia ngoma au akishaachia ngoma anaanza basi kufanya media tour, na baada ya media tour basi media zote zinakuwa zinamuongelea katika mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku yale maswali na majibu yanakuwa yanaanza kutrend, na yeye pia anakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anaongeleka sana. Kwa hiyo kuna namna kama vile Harmonize ameamua kuparticipate katika engo zote kuhakikisha kwamba kuanzia kwenye media ana participate, yeye mwenyewe ana participate kuhakikisha kwamba ngoma hii inawafikia mashabiki. Pamoja na hayo yote, albamu ambayo itatoka inawezekana kwamba ikaja kuwa ni moja kati ya albamu moja kali sana, kwa sababu kwa namna ambavyo ameamua basi kufanya katika kipindi hichi ni tofauti na miaka mingine. Yaani kuna muamko tofauti na kipindi kingine, na naamini kwamba kwa siku zijazo tutakuja kuona impact ya hichi ambacho amekifanya, kwa sababu katika siku za nyuma alikuwa kidogo kama vile amerelax, na kurelax kwake kukamfanya yeye mwenyewe yani ajisikie kwamba ni msanii ambaye ameshatoboa. Lakini tofauti na hapo, ukijaribu kuangalia wasanii hata wengine wakubwa, mfano kama Ed Sheeran, katika siku ya jana pia ameposti post yake ikiwa inamuonyesha kwamba Ed Sheeran ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatiliwa sana, lakini pamoja na hayo yote amepromote ngoma yake, yani ameanza kuzunguka na kufanya show za bure katika mitaa mbalimbali huko London. Mwisho wa siku sasa hivi ni moja kati ya mtu ambaye anaongeleka sana kupitia ngoma yake ya Azizman. Sasa ukifuatilia kama Ed Sheeran anafanya promotion ya namna ile, na ni msanii ambaye ni mkubwa sana katika karne yao, na ni moja kati ya msanii ambaye yani ana uwezo wa kimataifa kabisa, uwezo wake ni mkubwa, siku hadi siku mashabiki zake ni wengi kinoma. Kwa hiyo kuna namna kama vile wasanii wa Bongo wanapaswa wajifunze hichi, na au wasanii wanapaswa wajitambue. Kwa hiyo unaona kama vile Harmonize naye pia amelearn huku huku ameamua tu na kutambua jambo hili, na mwisho wa siku basi maendeleo yanaanza kuonekana kwamba sio mtu yule tulikuwa tunamjua mwanzoni, bali kuna mabadiliko makubwa sana tofauti na sasa. Yani kuna mabadiliko ambayo yamezidi kuonyesha kwa changes zinaonekana za msanii, kwa sababu msanii asipoonyesha changes inamaanisha kwamba anaweza basi akapotea katika game, na akipotea katika game hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni hasara sana kwa kampuni. Kampuni kama Konde Gang Worldwide ni moja kati ya kampuni ambayo inawamiliki wasanii wawili kwa sasa. Sasa kama yule ambaye ni mkubwa akipotea, inamaanisha kwamba basi kuna uwezekano pia wa kampuni kufa. Kwa hiyo bado hawajajijengea ile misingi ambayo ni mizuri na misingi ambayo itawafanya wao kama nani, inamaanisha kwamba kama lebo basi wazidi kufanikiwa katika siku za usoni. Basi mimi naweza nikasema kwamba kwake Harmonize hii ni progress nzuri na anapaswa kupongezwa kwa sababu movement ameanza kuzionyesha kuanzia siku ambayo ngoma imetoka mpaka katika siku ya leo. Energy yake ni kubwa sana. Yaani hii energy ambayo anaitumia Harmonize basi ni energy ambayo ni kubwa sana. Unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ametoa album, kumbe bado hajaachia album, ni kwanza tu ameachia nyimbo moja ambayo baada ya nyimbo hii ndo atatoa album, na akishatoa album basi naamini kwamba promotion inaweza ikazidi zaidi. Kama akiwa mwenyewe amejiswitch, basi anaweza kufanya mafanikio makubwa sana katika albamu hii tofauti na albamu zake nyingine zote, kuanzia Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Akianza kuongeleka Harmonize katika siku ya leo, basi naamini kwamba kutakuwa na mafanikio ambayo yataifanya albamu yake ipokelewe katika uso wa tofauti kidogo. Sasa kwa la ziada kwa muda huu, hii ni Harmonize News. Bye bye for now.